Sai, ndugu amekutenga, mabwana amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anaweza kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Ukionyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Tena ni ajabu kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu umetuwezesha. Haleluya.
Nilikuwa nahisi maumivu ya moyo sana, na sio kama ni leo tu, nilikuwa ni kipindi kirefu sana. Wakati mwingine usiku nikiwa nimelala nahisi kama moyo unavamiwa, nashtuka usingizini. Nashindwa kulala, nashindwa kuwa na usingizi wa moja kwa moja. Na mkono huu ulikuwa unaniuma sana, ambapo nimemuonesha baba. Yaani kiasi kwamba kile nilichokuwa nikijaribu hata kufanya, hata mfano kufua, nasikia mkono unacharuka kama vile kuna ganzi. Lakini baada ya maombi sisikii tena hiyo hali.
Mpige Yesu makofi.
Amina.
Ni roho ya mauti ilikuwa inakufuatilia.